Jina langu ni Kavibi Kamugisha, nafanya kazi na Children Dignity Forum ambayo ni shirika lisilo la kiserikali, ofisi za Tarime ya kwa cheo cha Head of Field Operations. Na katika kazi tunazofanya leo tuko katika mafunzo kwa viongozi wa vikundi vilivyoko mashuleni na vilivyoko nje ya shule, ambavyo kazi yao kubwa ni kuelimisha jamii kwenye masuala mazima ya haki za watoto, masuala mazima ya kupinga ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni pamoja na haki za kijinsia na za watoto. Na lengo kubwa la mafunzo ya leo ni kuwafundisha kuhusiana na uongozi. Uongozi kama uongozi na namna ya kuongoza vikundi. Kwa maana kikundi kinapokuwa na uongozi mzuri kinakwenda mbali na kinafanya mambo mengi zaidi. Hawa ni washiriki kutoka kata 8. Tuna kata 8 za wilaya ya Tarime, kata 3 halmashauri ya mji na kata 5 ziko halmashauri ya wilaya. Kwa kata 5 ambazo ni halmashauri ya wilaya tuna kata ya Manga, kata ya Suni, kata ya Mwema, kata ya Matongo na kata ya na halmashauri ya mji tuna kata 3. Kata 3 zilizoko halmashauri ya mji tuna kata ya Nyamisangura, kata ya Bomani, kata ya Turwa, lakini pia tuna kata ya Nkende. Kwa hiyo ni kata 4 halmashauri ya mji na kata 4 halmashauri ya wilaya, na wapo wote wa mashuleni na walioko nje ya shule. Walioko nje ya shule ni wale ambao hawasomi na ni wale ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali na zikiwemo ujasiriamali mdogo mdogo na mkubwa, lakini pia ni wale ambao hawakuweza kuendelea na masomo na wengine hawakupata fursa ya kusoma, lakini pia kwa ambao wamesoma hawakuweza kuendelea kutokana na hali halisi ya familia ambazo wanatokea. Lakini pia wameona umuhimu wa kushiriki kwenye vikundi kwa ajili ya kuelimisha wengine, na kati yao wanaoelimisha na wao ni watu ambao wamekuwa kwenye vikundi kwa muda mrefu, lakini pia kuna hao ambao ni wapya, wapya kwa maana ya kwamba vikundi ni vipya na wao ni wapya. Kwa hiyo kabla hawajaanza kazi, imeonekana vizuri waingie kwenye mafunzo ya uongozi wa vikundi, lakini pia na kwa wale wa zamani ni mafunzo ya kurejea kwa ajili ya masuala hayo hayo ya uongozi, na wanafanya kazi kwa ushirikiano na jamii wanazotokea.
Naitwa Janet Epafra, ni afisa msaidizi wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF. Tulikuwa na mada nyingi sana za kufundisha watoto. Tumewafundisha kuhusu uongozi, tumewafundisha kuhusu ndoa za utotoni, tumewafundisha kuhusu ukeketaji, kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kuelewa matatizo wanayoweza kukumbana nayo, kwa mfano matatizo ya ndoa za utotoni, ukeketaji na mambo mengine yanayowazunguka katika jamii. Mimi nashauri jamii iweze kuelewa ni kwa nini tunapinga vitu kama hivi vya ukeketaji, sababu vina madhara kwa mtoto. Kwa mfano mtoto akikeketwa anaweza akafariki kutokana na damu nyingi kutoka, anaweza akapata ugumba, vile vile anaweza akaathirika kisaikolojia.
Kwa majina naitwa Elizabeth Chegere, ni kati ya wasichana ambao tumechukuliwa na shirika la CDF kwa ajili ya kuelimisha jamii iliyotuzunguka na maeneo tuliotoka. Tukija tukizungumzia ile swala la watu ambao unakuta wamekwisha keketwa au wamefanyiwa tohara kisha wakafariki, kuna katika habari za mila ya Kikurya wale watu hawazikwi, wanatupwa, kwa kumaanisha kwamba tayari wameshakuwa ni nuksi na wanatupwa katika jamii nyingine, lakini ya Kikurya ile ile. Kwa wanapoendelea kuwa katika ile jamii wanaona kama itakuwa ni nuksi kwa sababu bado ile tohara inaendelea. Kwa wanawachukua wanawapeleka katika jamii nyingine, na pia ile jamii ikishtuka wakaiona ile maiti pia wanaichukua wanairudisha pale ilipotoka, maana unakuta wana taarifa wale wazee wa mila wao kwa wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri na ni udhalilishaji na pia haizingatii haki za kibinadamu. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kama sisi mabinti kwamba tutetee haki za wenzetu ambao hawajapata upeo wa kujisimamia na kujiamulia kama jinsi ambavyo yanafanyika kule katika jamii yetu. Kwa kuzingatia hili, tulikuwa tunaiomba serikali na vyombo na taasisi na za kijamii, kuna mashirika mbalimbali kama CDF, tunashukuru Bwana endelea kutupa sapoti kwa namna wanavyoweza na jinsi ambavyo tunaendelea kushirikiana kwa pamoja, lakini kwa tunaomba jamii kiujumla ione kwamba ifike mahali kwamba tuone kwamba ili swala ni imani ambayo haina maana yoyote, ila tuipinge na tuiache kabisa.
Naitwa Emmanuel Mote David, nasoma shule ya msingi Nkende, kata ya Nkende. Mimi hapa nimehudhuria katika mafunzo haya, hii ni mara ya pili nakuja kwenye hii shirika kwenye mafunzo ya kupinga ndoa za utotoni. Na kwa mimi ni mmoja kati ya wanaoenda kuelimisha, kwa sababu sisi tumekuja hapa kuelimisha ili tuende kuelimisha jamii. Kwa hiyo mimi ninachoomba jamii tegemee kutoka kwangu. Mimi ni mmoja ninaweza kwenda kuelimisha kwa sababu nimeshaanza kuelimisha, lakini wapo ambao wanaelimisha zaidi yangu ambao wanaelimisha mitaani, kwa sababu sisi kama wanafunzi tunaweza kwenda kuelimisha shuleni. Kwa hiyo ambacho nilikuwa naomba jamii tegemee kutoka kwetu sisi wote ambao tunakuja kwenye mafunzo, wategemee kwenda kuelimishwa, na nashukuru kwa hiyo.